Mimi naitwa Kamana Juma Simba. Nimekuja hapa kama katibu tawala wilaya Longido kama mgeni rasmi, lakini nimewaomba wazee wetu hawa wa kimila jambo hili lisiishie hapa tu katika kata ya Kimokowa. Tufanye katika kata zote katika wilaya yetu kuweza kuhamasisha wazazi waweze kuwaruhusu na kuwabariki watoto wao waweze kujiunga na masomo. Lakini kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa wilaya, kwa niaba ya mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunawaahidi wazee wetu hawa ambao wamelianzisha jambo hili na kubariki elimu na kubariki watoto kwenda shule, sisi kama ofisi ya mkuu wa wilaya tutawapa ushirikiano mkubwa pamoja na ofisi ya mkurugenzi kwa kushirikiana na wataalamu ambao ni wakuu wa idara mbalimbali za elimu msingi na elimu sekondari. Tutawapa ushirikiano mkubwa wazee hawa kuhakikisha jambo hili ambalo wamelianzisha basi linaleta manufaa makubwa katika wilaya yetu yote.
Mimi kwa majina naitwa Simon Olaiza, ni diwani kata ya Gileilumbwa, ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Longido. Matukio ya huko nyuma, jamii yetu ya kifugaji wanawapeleka watoto shule kama kuchangia. Mzazi leo aliyetoa mwaka huu, mwaka kesho anasema sintatoa kwa sababu nimechangia mtoto wa shule mwaka uliopita. Sasa kutokana na hiyo, serikali ikasema kwamba lazima mtoto aliyefikia umri wa kwenda shule ataenda shule. Kwa maana hiyo sasa ikawa kuna wanamgambo wanapita kitongoji kaya kwa kaya kuwapeleka watoto shule. Baada ya hapo ikawa sasa wanaenda kwa waganga wa jadi kwenda kufunga ili hawa wanamgambo wasiende kwenye maeneo yao kuwapeleka watoto shule. Kwa maana hiyo tukio la leo sasa la kusema tunakataa yale ya mwanzo, tunayapokea tena haya mapya, na ndio maana wakakubali kufanya baraka kusema tunabariki kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atusamee yale ambayo tumeyafanya, kwa sababu tumedumaza jamii yetu hasa kwa upande wa elimu sisi wenyewe.
Sababu kila mtu najua sasa hivi uhai ya binadamu vizuri, elimu, urisi vizuri kwa mtoto wako, elimu, utajiri iko kwenye elimu. Haiwezi kuwa DC bila elimu, haiwezi kuwa mbunge bila elimu, haiwezi kuwa mkuu ya idara yeyote bila elimu. Ndio maana nimechukua maamuzi hii ya kusema tubariki ili tuombe Mwenyezi Mungu tuone kama anaweza hata kuvusha kwa janga hilo la kukosa elimu kwa watoto wetu.
Naitwa Solomon Lekui, ni katibu wa mbunge wa jimbo la Longido, lakini pia ni mzaliwa wa eneo hili. Ofisi ya mbunge na kwa niaba ya mheshimiwa mbunge, hili limepokelewa vizuri sana, na mheshimiwa mbunge ameona ya kwamba hili ni jambo ambalo sasa litarahisishia jamii, itarahisishia ofisi ya mbunge au mheshimiwa mbunge kazi yake ya kuhamasisha swala la elimu katika ofisi yake na katika jimbo zima la Longido. Wazee wameamua elimu ni sehemu ya mahitaji ya lazima ya kila mtoto aliyoko eneo hili, na ndio maana leo wamekaa wakaona basi vile vitu ambavyo viliwekwa hapo zamani basi kwa sasa zivunjwe, kama kuna matambiko, kama kuna chochote, na sasa hivi elimu iwe ni sehemu ya lazima kwa mtoto wa eneo hili. Lakini pia jamii imeamua sasa at least hata na sisi tunahitaji kumpata Magufuli wa Kimokowa atoke eneo hili, kwa sababu hata Rais Magufuli au rais mwingine yeyote duniani alizaliwa na mwanamke. Tunamhitaji pia Samia, kwa sababu watoto wa kike wanahitaji kufanana na Mama Samia, na ndiye rais aliyeko madarakani na amekuwa ni role model kwa wanawake wengi kwa sasa. Kwa hiyo tukimpata Magufuli, tukimpata Samia anayetokana na Kimokowa, tukimpata Majaliwa, tukimpata Ndugai pia, Longido tutakuwa sehemu salama.
Ya, kitendo cha baraka kwa sababu Mungu mwenyewe huwa baraka zinatoka kwa Mungu, na Mungu yeye ndiye atakayetupangia kwamba tufanyeje, kwa sababu through wazazi kuelewa itasababisha watoto kuja shuleni, mahudhurio yatakuwa mazuri, watanunuliwa mahitaji yote ya shuleni, watachanga swala la chakula shuleni. Kwa hiyo tuna imani hata walimu watafundisha comfortable.
Kwa hiyo siku ya leo wamejitoa, wakasema kama kuna chochote walifanya zamani cha kulaani elimu, basi leo waje wabariki. Mimi kama msomi, binti ambaye nimeenda shule, nimeona hichi ni kitendo kikubwa sana, kwa sababu sasa walikuwa wanapambana tu wanaharakati peke yao, watu wa NGO wanasema jamani, wapelekeni watoto shule, lakini mwamko umekuja na umetokea kwa waanzilishi na wamiliki wa mila. Kwa hiyo kwa kweli Tumefurahi, ni jambo la kupongeza na ni jambo la kushukuru na ni jambo ambalo linatakiwa liwe endelevu. Wito wangu kwa jamii, sasa tulikuwa tunasingizia mila na desturi, masuala ya mimba za utotoni, masuala ya ukeketaji, masuala ya watoto wa kike kunyimwa kwenda shule. Sasa tunaona kwamba baba zetu viongozi wa juu wamekubali wenyewe. Imebaki jamii kubadilika, kina mama na watoto wanaopelekwa shule waende shuleni, wakae shuleni na wasome ili manufaa baadaye yarudi kwenye jamii.